Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa mustafah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Karibu tena katika silsila yetu hii Qutufun wa Raihanat wa Nafahat wa Fadail fi Ashr Dhulhijja. Upepo huwa nasimu, manukato na fadhila na ubora uliokuwepo katika hizi ashar Dhulhijja, namna gani sisi waumini tunatakiwa tuzitumie. Tumezungumzia kuhusu swala moja la istighfari, tukafuatilia swala zima la sunna ya kuchinja, tukaona historia ya Nabiyullah Ibrahim na ibnihi Ismail, mtoto wake, namna alivyopata mtihani, lakini mtoto akawa yuko tayari na kukubali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikamilisha hii picha akasema, wafadainahu bidhibhin adhim, kwa maana kwamba alivyokwenda mpaka falamma balagha ma'ahu saya falamma aslama watallahu liljabin, alivyokuwa tayari mpaka kishamlaza, anamwegesha chini, anataka kumchinja. Wanadainahu ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita Ibrahim, kweli kabisa hiyo ndoto yako imesadifu, imekuwa ya kweli na umeitendea haki. Lakini pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimshushia fida, alimshushia badali, kwa maana wafadainahu bidhibhin adhim, kichinjo kondoo alimletea Nabiyullah Ibrahim, akaweza kuchinja. Pamoja na kwamba kulikuwa na matukio mengi sana wakati Nabiyullah Ibrahim anataka kuanza zile harakati za kumchinja mwanawe, kulikuwa na mambo mengi ambayo yanatokea, sheitani na nini, anamuingizia ushawishi wa kuona utamchinjaje mwanao bwana, wewe hiyo haifai, wewe hivi na hivi. Lakini na leo pia mtu anakaa anaangalia, nitoe 120,000 yangu, 150,000, au nitoe shilingi 80,000 nichinje, faida yake nini? Mimi sinaweza kufanya kitu chingine. La, chinja, jiandae, fata miko yake. Lakini pia kwenye kuchinja kwenyewe, kama tulivyokuwa tumetangulia, si kwa maana lengo letu sisi kwa maana ya kwamba upate kile kichinjo. Lengo letu tumesema kubwa ni ikhlas. Kwa hiyo hata kama utasema kwamba uko katika madhehebu mengine ambayo manake wengine wanasema kwamba huenda mimi nisichinje, lakini nikachukua hela ile ya kichinjo ile hela ya kichinjo ile kama laki na thamani au nini, nikachukua nikawagaia wale maskini ambao nataka kuwagaia. Bado tunasema kwamba kule kuchinja kwenyewe ni ibada, na kule kuchinja huwezi ukakupata ile udhiya nje ya zile siku. Ukichinja katika siku nyingine umefanya tu nahari ya kawaida, lakini bado hujapata fadhila za zile siku za Dhulhijja. Kwa hiyo kama unataka kutoa sadaka, toa sadaka kwa pesa nyingine, lakini ibada ya kuchinja hii isikupite. Miongoni mwa vitu ambavyo fadhila zake zipo katika hii ibada ya hija kama tulivyozungumza, qira'atul Qur'an. Matendo mema yako mengi sana, kusoma Qur'ani. Qur'ani inakuwa shafii yaum alqiyama. Lakini pia kufunga, asiyam. Funga na Qur'ani vinakuja kumwombea mtu. Achana na funga ya Ramadhan. Hii funga madam tumeambiwa kwa maana ya kwamba wewe unaweza kufanya matendo mema yoyote na yakawa bora katika siku hizi kuliko mengine kama hayo, lakini katika siku nyingine. Katika matendo mema asiyam. Na ndio maana hata yule ambaye anayekuwa anakwenda kwa ajili ya ibada ya haji bado anayo nafasi ya kufunga, bado anayo nafasi ya kufunga, isipokuwa tu katika siku ambayo ya Arafa. Lakini wewe ambaye upo katika hali ya kawaida bado unayo nafasi ya kufunga muda mrefu sana, kwa maana ikiwemo ndani yake na yaumu Arafa. Siyamu yaumu Arafa ukifunga inakuwa Ni moja kwa maana kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe, akufutie madhambi ya mwaka mzima. Hizi ni ofa. Ofa hizi haziji kila wakati. Kila mausimu zinakuja na ofa zake. Leo hii tungekuwa tunaonyeshwa madhambi yetu yale pale, Mwenyezi Mungu angekuwa anatuonyesha madhambi hayo hapo, amthalul jibal, lakini mema yako ni haya hapa, na unaambiwa ukifunga Arafa yale pale yanaondoka taratibu, geji inasoma umefunga Arafa, madhambi yameondoka. Wallahi, kama tungekuwa tunaona hivi, basi hakuna hata mtu mmoja angekuwa anaacha. Lakini kwa nini hatufanyi hivyo? Kwa sababu hatuna yaqini, hatuna yaqini fil qalb. Hata kama tutaonyeshwa pale bado, fa innaha la ta'ma al-absaru walakin ta'ma al-qulubu allati fi sudur. Mara nyingi ugonjwa hauji kwenye kuona. Vingi sana tuliambiwa hivi havifai, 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 na tumeonyeshwa na tunaona kabisa hivi havifai, lakini bado tunavifanya kwa sababu nafsi zetu bado hazijavikataa vile vitu. Na vingi tunaviona kwamba vinafaa na tunaonyeshwa vinafaa na manufaa yake yale pale, lakini hatuko tayari kuvifanya kwa sababu nafsi yetu haijavikubali vile vitu. Kwa hiyo siyam na saumu hii pia inaweza, kama nilivyosema, kwamba hata mtu ambaye anakwenda kufanya haji, na mtu anayefanya haji mathalan haji ambayo tunaiita sisi haji tamattu, haji ya kufanya tamattu, kwa yule ambaye amekosa hadi, amekosa kichinjo, anaambiwa afunge siku 3 akiwa kule Maka, akiwa katika hija, kwa maana ya kwamba baada ya kuhirimia tu, baada ya kuingia kutia nia tu ya ibada yake ya hija, tayari kashaingia katika ile nia, basi tayari anao uwezo wa kufunga, kwa sababu fasiyamu thalathati ayamin fil haji adh-dharfiyya, fil haji, kwa maana unapokuwa ndani ya hija unaweza ukawa tayari uko Madina, ukawa sijui uko Maka, lakini tayari umeshaingia katika ihramu ya kuhiji, tayari anta fil haji tasumu thalathati ayami, sab'ati ayami utakuja. Huyu kwa yule ambaye pia anayo fadhila ya kufunga, kwa yule ambaye ameenda kufanya hija. Lakini hata kama umekwenda kufanya haji na ukawa unao uwezo wa kuchinja alhadi, basi wewe pia unao uwezo wa kufunga, hujakatazwa. Kwa hiyo hizi siku 10 hizi bado tunayo nafasi ya kuingiza ibada mojawapo tukufu, ibada ya funga. Lakini pia ibada ya sadaka. Ibada ya sadaka mojawapo ni hii ya kufanya udhiya na kuwagaia watu, fakulu minha wa at'imu, si ndio? Wayadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo amewapa kuweza kuwamiliki hawa wanyama na kuweza kuchinja na kutoa sadaka, kuwalisha watu. Sadaka hii si kwa maana lazima iwe kichinjo tu. Sadaka hii una watu wako wa karibu ambao hawana hata namna ya kufurahi zile ayamu farhin wa surur, waandalie mazingira, wape wakaweze kujiandaa, ili wasiwe watu wa kuombaomba, wasiwe watu ambao hawana utulivu wa ibada zao kwa ajili ya kuwaza namna gani sisi yaumun nahari tutafurahi, namna gani sisi yaumun nahari tutaweza kuvaa vizuri. Kwa hiyo sadakat ziko nyingi sana, ambazo sadaka bora kabisa ni sadaka ya jamaa zako, kuwafanyia sadaka ili wasiwe watu wa kuombaomba, kuwaacha jamaa zako wakiwa katika hali nzuri. Leo hii tuna mambo mengi sana. Unaweza ukakuta taasisi, unaweza ukakuta labda organization, unaweza ukakuta labda msikiti, unaweza ukakuta labda mwajiri ambaye anatoa sadaka. Anatoa sadaka, zile sadaka zinakwenda mbali, wale watu wake wa karibu pale ambao ndio wanaoshughulika kila siku haziwafikii zile sadaka, alafu wale ndio wasimamizi wa zile sadaka kupeleka sehemu nyingine. Huu ni mtihani. Hata indhari, hata jambo la kuwapa mawaidha na kuwasemea na kuwafundisha, waandhir ashirataka alaqrabin, alaqrabina aula bilma'ruf. Na akrabina wanaweza kawa ndugu, akrabina wanaweza kawa ni jamaa zako ambao uko nao katika kila mambo, unafanya nao kazi, unawatuma. Basi hawa ndio wa kwanza kupata sadaka, hawa ndio wa kwanza kuwainua. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameweka Mfumo mzima wa zaka na sadaka alisema walamilina alaiha, mojawapo ni wale ambao wasimamizi, wafanyakazi ndani ya lile jambo. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwahusia na kuwakumbusha wale ambao wanasimamia majambo ya wengine, wakiwa na nafasi ya kuweza kutoa sadaka, wa kwanza wawaangalie wale watu wao wanahitaji ile sadaka, basi wapewe wao kabla ya wengine. Lakini sadaka hizi zinatofautiana. Wakati mwingine unaweza ukawa umechinja sadaka yako, hii ni sadaka ambayo si sadaka bali ni kafara, bali ni penati fulani. Umefanya kosa fulani, baada ya kulifanya lile kosa ukaambiwa chinja kitu fulani, au adhabu yako ufanye kitu fulani. Sadaka kama hizi wewe hutakiwi kula, watu wako wa karibu hutakiwi kuwapa. Umeshaona eh? Wewe sadaka hii uwape watu wengine wa nje, kwa sababu hii hujaitoa kwa khiari yako, hii umelazimishwa wewe kuitoa. Kile ambacho unachokitoa bitibi nafsi, basi sadaka hii ni bora ikaanzia nyumbani. Lakini kile ambacho umelazimishwa, na ndio maana watu wengine leo wanasema, kwa mfano, wamefanya nadhiri alafu hawajatekeleza ile nadhiri yao, hawajatekeleza, wanaambiwa wafunge au watoe sadaka, basi ile sadaka anawapa watu wake wa nyumbani. Hili jambo sio zuri, kwa sababu ule kama vile unakuondolea uchafu wako, ule uchafu wako haufai wewe kuwapa watoto wako, wapatie watu wengine. Kwa hiyo sadaka mojawapo au njia mojawapo ambayo mtu anaweza akatumia katika shahri Dhulhijja ni moja ya sadaka za kuchinja, lakini sadaka nyingine za kuwafanyia watu waweze kukaa vizuri. Baada ya saumu na sadaka, chingine kikubwa kabisa ambacho tulikuwa tumekizungumza ni hili swala zima la kuendelea na adhkari na tahalili na takbir. Nadhani tumetoa mifano mingi ya kuonyesha namna gani masahaba walikuwa wakifanya unapoingia shahar Dhulhijja. Lakini pia silatul arham, kuunga udugu. Dhulhijja nzima inapita, wewe hujawatembelea ndugu zako. Dhulhijja nzima inapita, wewe hujawahi hata siku moja, si kuwatembelea tu, kuwafanyia wema wa aina yoyote ndugu zako, au islahi baina nnas. Wewe ndani ya Dhulhijja baada ya kutengeneza mambo yawe bora kwa watu, wakae vizuri, wewe ndio unakuwa mmoja wa kufitini watu, wewe ndio unakuwa mmoja wa kuanzisha chokochoko. Hadhi al-ashya kullaha haifai. Madam tumekuja na tauba, madam tunafanya istighfari, tahlili wa takbir, basi tuendane na vile vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye, ili zile akwali zetu za istighfari, akwali zetu za takbira na tahalila ziendane na matendo yetu. Kwa sisi tunatakiwa tufanye islahi kwa watu. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna jambo lilokuwa bora kama vile mtu kufanya nini? La khaira fi kathirin illa man amara bisadaqa, tumeshasema, au ma'rufin, au kufanya mema yoyote, au islahin baina nnas, au kuwasuluhisha watu. Kwa hiyo sisi kama sisi tujaribu zaidi sisi kuwa ni watu wajenzi, watu wajenzi wa jamii katika hii Dhulhijja na ya kuendelea. Dhulhijja hii ashara itujenge katika kuyaendea mambo yetu ya kudumu. Lakini haya yote huwezi ukayafanya kama hauna jadwal yaumi au jadwal ashri au jadwal thuluthi ya mwezi, ukaiweka na ukaipanga, ukawa unasema kabisa mimi lazima nifanye 1, 2, 3. Tunasisitiza, umetaka kufanya ibada yoyote ndani ya Dhulhijja, ebu jaribu kuwa katika mtu ambaye ni wa mipango. Sala, saum, zaka au kitu kingine chochote min adhkarin wa tasbihin wa tahlilin wa silatul arham, islahi baina nnas, qada'i hawaiji nnas, kwenda kuwatatulia watu matatizo yao. Unajua kabisa huyu ana tatizo hili, ana tatizo hili, basi alamalu salihu fihi ahabbu ila Allah kuliko siku zingine. Hebu tujaribu, yani tujilazimishe hizi nafahat, hizi pepo nzuri, hizi mawasim, hizi uturi, hizi mafuta mazuri, manukato haya yanayokuja katika kipindi hichi cha mausim yasitupite. Unajua lini tena yatakukuta? Hutojua lini yatakukuta. Nastaghillu alwaqt, nastaghillu alfurs, nastaghillu almawasim, nastaghillu hadhihi alawqati at-tayyibati kwa kufanya mambo yaliyokuwa mema na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'alna mimman ya'mal biridaka Allahumma ja'alna mimman ya'mal mimma yurdika ya Rabbi. Tukutane tena katika kipindi chingine kinachohusiana na ashru min Dhulhijja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.